Mtazamaji, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Nipo na mchambuzi hapa kitambo sana, ndugu yangu Peter Passion. Mbona umechoka baba?
Babu fresh.
Uko vizuri?
Ah, niko good. Niko vizuri.
Naona wewe katika timu hizi mbili ni mnazo wa timu moja wapo, sio Zambia ukisema, lakini
Mi ni mmoja kati ya timu ambazo nazikubali. Kuna timu naikubali hapo.
katika timu mbili ni nyekundu kijani.
Kuna timu naikubali. Wewe elewa tu kuna timu naikubali.
Sawa. Tuanze kuzungumza, tumeona kiwango cha mimi kwa upande wangu mimi nafahamu kwamba wewe ni mshabiki raia wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Au unafikiri timu gani? Nichagulie basi. Inawezekana.
Kwamba wewe ni mshabiki wa Simba.
Lakini mimi naishabikia sana Simba. Lakini naipenda Yanga.
Unaishabikia Simba lakini
Naipenda Yanga.
shangazi.
Ndio ukweli.
Sawa. Tuzungumzie sasa kuelekea dabi ya Kariakoo. Watu wengi walikuwa wanazungumzia sana kiwango cha Dese Mukwala baada ya kupiga hat-trick. Wanaona kama Fadlu anaweza akaenda naye kama striker kiongozi katika mchezo wa dabi.
Mukwala kacheze dabi. Mukwala aanze kwenye dabi.
Yaani Mukwala. Sio Mkwala wa kumtingisha mtu, Mukwala mchezaji wa Simba. Baada ya kufunga hat-trick kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, unamuona anakwenda kuwa striker kiongozi katika mchezo wa dabi?
Kwa maoni yangu mimi ukisema namuona ni mchezaji mzuri kwa sababu ni striker na anafunga. Lakini kwenye dabi hapana.
Bado naona kwamba anaenda kuanza tena kwa mara nyingine tena na Leonel Ateba.
Yaani kaka, hiyo haihitaji si kutumia degree. Yaani hata ukiwa umefeli form 4 unajua kwamba striker kuanza kwenye kikosi cha Simba kwenye dabi ni Ateba. Huhitaji degree. Yaani kufunga goli tatu sisiwachanganye mashabiki. Lakini mpira una zaidi ya kufunga magoli matatu. Yaani ndani kwenye mechi ndani ya dakika 90 kuna zaidi ya kufunga magoli matatu.
Kwani magoli yake Mukwala hayajakukosha?
Hajanikosha, ila nikosha kukaa kwenye nafasi.
Kwa nini magoli yake hayajakukosha?
Striker kwa magoli aliyofunga nani Mukwala, hata Valentino Noma anafunga, nani Mashaka Mashaka anafunga yale magoli. Yaani yale magoli yamekaa kwenye nafasi na ndio weakness ambayo alikuwa nayo huyu Mukwala. Yaani yeye alikuwa anataka kuonyesha watu kwamba mimi ninaweza nikawa striker kama Fernando Torres. Kwamba naweza nikatoka na mali kushoto nikaja nao mpaka ndani ya box. Hiyo pumzi huna blaza. Yule Fernando Torres Elminho ni mtu wa mkubwa, si ndio? Lakini sifa ya Dese Mukwala ni kasi. Yaani ni striker mwenye kasi. Lakini kasi yake ndio alikuwa anaamini anaweza kaisaidia timu ya Simba, lakini mwalimu aliyopo Simba hahitaji kasi yake. Anahitaji mtu kustick kwenye box. Basi.
Endapo kwenye mchezo wa dabi ukamuona Mwalimu Fadlu Davids anakwenda kuanza na Dese Mukwala, unaiona kabisa kwamba Simba changamoto kupata mabao katika kipindi cha kwanza itakuwa ngumu.
Yaani anaweza kumtumia sababu ni mwalimu ndo anaandaa timu. Unajua timu inaandaliwa. Yaani leo ni juma ngapi, anaweza kaandaa timu mpaka kufika Jumamosi akaiandaa timu kwa ajili ya kumtumia. Hata Mashaka Mashaka ni namna alivyoiandaa timu yake. Lakini ukiutazama mchezo wenyewe, yani unajua msiangalie mpira kwamba hii ni logo ya Yanga, hii ni logo ya Simba. Yaani ule mpira ule uchukue uweke kichwani, utengenezee picha kwenye pichi yenyewe, mchezaji 11 wa Yanga, wachezaji 11 wa Simba, kwenye batu ya kila mchezaji mmoja mmoja kwenye space. Alafu ndio uchukue kikosa upime, ndio utagundua kwamba huyu Mukwala hastahili kuanza kwenye mechi ya dabi. Lakini kwa sababu ukifuatilia mechi ya Coast na Yanga, mechi ya Coast na Simba alifunga goli 3, utaenda na muamko kwamba aanze.
Kwamba hawezi,
Anaweza kaanza, ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kutimiza kile kitu ambacho kinaweza kikafanyika ndani ya 18, ndani ya boxi na kwenye mchezo mzima.
kwamba kwa mantikio kwamba Mukwala hawezi kuwapa kashikashi Dickson Job na Ibrahim Bacca.
Yale magoli aliyofunga dhidi ya Coast mfungi Job akiwepo pale, Job na Ibra. Ufungi yale magoli. Yaani yale magoli ya Mukwala aliyofunga dhidi ya Coast, si ndio? Beki Job, beki Ibra, Bacca. Hafungi Mukwala yale magoli. Ni mistake tu za mabeki, walikuwa wanashindwa kukumbuka kwamba tupo eneo gani ni la hatari. Tunapikia tuwe marking, tufanye marking, si ndio? Mtu asichukue mali katika eneo letu. Tu create tu mipira pale. Hawakufanya hivyo mabeki wa Coast. Kwa hiyo ni aliwini kwa sababu ya quality yake kulingana na wachezaji wa Coast. Lakini wachezaji wa Yanga wanaocheza pale, center back ni Job, center back ni Ibra Bacca. Yale magoli ufungi. Yale magoli matatu umfungi Job pale, utamuua. Pale Job utamuua. Ndio maana nakwambia hivi watu wasiangalie quality ya Coast wakapeleka kwamba hiyo hiyo mpaka kwenye mechi ya Yanga.
Ya tarehe 5 mwezi wa 11 atarudi.
Sawa. Tumeona Yanga.